Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole pamoja na Zarili Paula Kajala. Kuna ujumbe pia ambao ameweza kuandika Paula kwenye page yake ya Instagram kwenye story. Na Juma Lokole amekuja kuchukua ujumbe huu akawa ameupost kwenye page yake ya Instagram. Hapa ni Paula ndo anaongea sana kwenye mtandao kuliko mamake. Paula bado ni mdogo, unajua ukiwa bado mdogo unakuwa na vitu vingi pia vya kuongea, lakini mamake pia akianza kuongea sana anahofia kudhalilishwa, kama ambavyo Konde Boy aliweza kumtishia kumwambia kwamba jibu chochote mimi niweze kukufurahisha, maanake ana vitu vingi zaidi. Na Harmonize angekuwa anapata nguvu zaidi ya kuendelea kuandika pale ambapo angekuwa anajibiwa na Kajala Masanja. Yaani ikawa kama vile issue ambavyo ilivyokuwa ya Paula pamoja na Rayvanny. Rayvanny alikuwa akiandika, Paula anajibu, Rayvanny akitulia na Fayma anakuja naye anaongea. Kwa kila mmoja alikuwa anaongea, hicho kitu kikapelekea vita ikawa ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo endapo Kajala Masanja pia angekuwa anajibu kwenye mtandao kile kitu ambacho Harmonize anakiandika, basi show ingekuwa ni kali kweli kweli, maana yake ingekuwa ni show ya masaa 24. Harmonize angelewa kweli kweli, na ingewezekana angeingia na live, maana kuandika angechoka, kwa sababu kishalewa unakuwa na wengi, hata kuona keyboard vizuri unakuwa hauoni. Sasa Paula ndo amebaki mtu ambaye anakuwa anaandika na kuposti memes tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Naona anasivi kuna ujumbe hapa, ujumbe ambao anaweza kuandika na akasema kwamba maadui zake wameungana ili waweze kumchamba. Maadui zake wameungana waweze kumchamba vizuri. Yeye ujumbe ambao aliweza kuandika Paula alisema kwamba hakuna mwenye habari zangu anipe, nimeboleka kweli kweli. Alafu akasema kwamba hodi hodi naingia uwanjani najimwaga, kwani kuna nini huko jamani? Maana naona maadui zangu wote wameungana, halo halo. Halafu akacheka. Alafu akacheka. Kwa hiyo maadui zake wameungana kina nani? Ni kwa sababu pia mwanadada Fayma siku ya jana baada ya kuonekana hawa watu wanatajwa sana na Konde Boy, mwanadada Fayma akawa ameposti video watu wakiwa wanacheka kweli kweli, alafu wanacheza mziki. Kwa hiyo wanasema kwamba Paula anakwambia ni maadui zake wote wameungana ili wamshambulie. Juma Lokole baada ya kuona ujumbe wa Paula akaja akasemaje? Kwanza akacheka. Akasema maadui zake amekusanyika, maadui zake amekusanyika, naona mnataka show na hamwezi. Wewe sasa kama tunasubiri dada wa taifa amke atoe tamko tujue kwa ishara. Wasema Konde ni moja tu, mama na mtoto wamepigwa KO, yani wamepigwa bila kujielewa. Sasa Juma Lokole unajitahidi jamani kuitetea hii familia, lakini wapi? Ukweli ni kwamba hii familia imeshashindikana. Nani ana adui na kipaka kama hiki? Halafu kinajikuta Beyonce mdomo mkubwa, huyu Harmonize nusu amezwe. Wasi kwamba Masanja family, Konde Boy ni 5 lakini Masanja family ina 0. Na Juma Lokole jumlisha humo humo ndani hamjapata gori. Mtoto mdogo unamtongoza ex wa mamake, dunia imeisha na akatembea na wewe. Jamani, kwa kweli hii familia inaonekana wamejitrain kwa ajili ya kudanga tu. Umbwa wewe, akiposti amipasho Diamond kwa Kiba unamsifia, akiposti Harmonize unachongoa mdomo kwenye unakaa kimya, mpuzi wewe. Usema kawasuza mtu na mamake hawana hamu tena. Unataka kujifananisha, kujisafisha tu, lakini Konde kakuvua nguo leo, Harmonize kalewa pombe na sio bangi. Wasema wanajizalilisha tu, kikubwa Harmonize kanunua mwenyewe range na mnaibika kweli kweli. Wasema kwamba hawa mwisho wao sio mzuri, mbona ugomvi wao hauishi? Cha kufanya Kajala arudishe range, maisha mengine yaendelee. Kuhonga kuna uma ise, mimi hata nikupe sabufa, tukiachana unanirudishia, la sivyo nitakuongea zaidi ya Konde Boy. Wasema kashaliwa habari gani jamani, katoa papa tangu 2017, Kaja Frida mwanao anashangilia mwenyewe, anasifia kwamba mwanaume yule ni mtamu. Fahyvanny anamkimbia Konde Wanasema mbona Dapau kama anatafuta kesi nzito kwa Fahyvanny. Analazimisha vita na Fahyvanny wakati Konde Boy yupo. Juma, usimpe kichwa huyu mtoto, mwonee huruma kwa maisha yake ya mbeleni. Jamani, kidudu kuna kidudu mtu Kuna muda huwa kinachunda na alivyo na chogo kama tikiti, mdomo utamponza. Mwache asimuongelee Konde Boy, atawadhalilisha mno. Yaani Juma Lokole, kama kweli unapenda hii familia, waambie waache kujibizana na Konde Boy. Wasema Juma, mbona za jeshi uposti au unaogopa utachafua roho za watu zaidi. Wasema kwamba jamani, ni aibu sana kushia dudu na mamako. Wasema kwamba mtoto mdogo mdomo mkubwa kama jaba, mbona kakioshe huku vizuri? Sisi tunachojua Konde amekuvua nguo na ameshakutumia wewe na mamako. Habari zako ni kwamba mwambie mamako aache udangaji, wewe ushakuwa na ndo maana unachangia mabwana na mamako. Kwanza atujibu anavutia bangi wapi? Sisi tunavutia mdomoni, yeye anasema anavutia makalioni. Wasema Juma, watie moto mtu na mamake, wakizalilishwa unacheka. Sivyo unawasifia tu, wakati ukweli ni kwamba hapo wewe mwenyewe unaona hamnazo. Naona leo umenywea kweli kweli Juma Lokole baada ya Konde Boy kuamua kulewa pombe na kuongea ukweli wote. Wasema kwamba familia inachaga inaacha inazidi kudhalilika. Juma, waache hawa watu wanadhalilika mno. Unamtongoza mwanaume alafu unasema usimwambie mama, wewe mtoto huna adabu kwa kweli. Wewe ni mjinga. Wasema hii familia hainaga undugu, kwani hawanaga smartphone. Wasema kwamba da njoo njoo jamani. Wasema kwamba jamani, Juma Lokole, kama kweli una mapenzi ya dhati, kama kweli wewe unawapenda watu, naomba usikubali wajibu chochote, watazalilika bure. Na kuomba sana Juma Lokole, maana wewe ndo mtu wa karibu sana, na kuomba usiwaambie wasimjibu Konde Boy, watazalilika zaidi ya hapo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Naomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine gusa mara moja. Baada hapo na kumeja kisha kabisa kupata hivyo zote ambazo zinakuwa sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye ndipo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao, see you once you see me kwa updates zaidi.